Sehemu ya mwisho tutaangalia Jumbe Omari Jumbe anazungumzia kuhusu nafasi ya Kiswahili na ametaja kwamba Kenya wanafanya vizuri sana katika Kiswahili na sisi tunaendelea kufanya, tutafanya nini kuendeleza Kiswahili?
Sijui kama wanafanya vizuri sana, lakini nadhani kuna tofauti na tunavyofanya Tanzania, kwamba Kenya kwa kweli imeweka mkakati wao, pengine kwa sababu ya kuona wanaanza nyuma kidogo, manake sisi tumetangulia, sisi bunge linazungumza Kiswahili, kila mahali linazungumza Kiswahili. Kwa kuona kidogo wako nyuma, wameweka mikakati zaidi. Kwanza nilipokuwa BBC nilifanya utafiti kidogo, nikaona kwa mwaka wanatoa wanafunzi, sijui kama bado mpaka leo, wanafunzi karibuni 200-300 kutoka nani hii literature section ya Kiswahili tu.
Ya Kiswahili.
Yeah. Nani hii unahitaji hii
Fasihi. Kitengo, kitivo.
kitengo kitivo cha Kiswahili ya kutoka kitivo cha Kiswahili. Sasa idadi hii kusema kweli haifikiwi Tanzania. Sidhani kama inafika hata 100 kwa mwaka wanaomaliza kitivo. Kwa hiyo utakuta wengi wanamaliza, na wakimaliza kwa kusoma haswa, sio kwamba sisi Tanzania wengi tuwasema tu kwamba tumezaliwa ni lugha mama tunazungumza, lakini wao wanaifahamu kwa utaalamu, kwa utaalamu kielimu.
Kielimu.
Kwa hiyo utakuta wao kidogo wako mbele kwa hilo. Halafu wao hakupatikana na nadhani wao wanasoma vitabu zaidi. Kwa hiyo haya majanga ya kutojua R ni wapi na L ni wapi hawanayo hayo. Sasa mtu wa nje kwa kweli akiwa na ujuzi kidogo wa Kiswahili akitaka mwalimu, wadhania atakwenda wapi?
Na Kenya na
Atakwenda Kenya, kwa sababu hao wanakisoma kwa ujuzi, alafu pia hawana hizo nani hii rabsha rabsha ambazo zimeingiwa katika Kiswahili. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kama Tanzania hatutafanya juhudi na juhudi ni kama nilivyoeleza, kwanza kuanzia shule ya msingi au kabla ya msingi, watoto wawe wanasoma, wanaona maandishi yameandikwa kwamba karibu inaandikwa KARI kwa kuona.
ulimwengu
Maana hivi sasa wengi tu wanazungumza, wanasema, lakini hawajaona. Kwa hiyo ndio maana wanasema karibu, narudi. Unaona, wanachanganyikiwa kwa sababu hawajaona.
Wachanganyikiwa
Lakini akiona toka shule ya msingi kwamba karibu inaandikwa hivi na neno jingine kilabu, klabu inaandikwa vile, kwa hiyo hata changanya baina ya hayo mawili.
silabi anajua
Anajua silabi zile. Kwa hiyo tuanzie hapo kwamba watoto wasome vitabu vya Kiswahili kwa wingi sana na visa vingi sana. Bahati nzuri nilipokwenda, narudia tena kituo chuo kikuu cha SOAS, kuna vitabu hivyo kuanzia nani hii shule za msingi, watoto unaweza kuwa keep busy kama wanavyosema, kuwa washughulisha kabisa baada ya masomo wakasoma hadithi.
Chuo cha kuwashughulisha. Sasa samahani Jumbe nakata kidogo. Je, wataalamu sasa wa Kiswahili tufanye nini? Yaani watu ambao watu wanahusika kama watu wa habari, walimu, viongozi wa kisiasa, watu wanaofundisha lugha, tufanye nini? Nini mwito wako?
Kwanza nataka wajua, watu wengi wanachukua elimu yao labda kwa sababu ya uvivu au hawana wakati, wanachukua elimu yao katika hivi vyombo vya habari, vyombo vya habari vya kawaida vya zamani na vyombo vya habari vya kijamii siku hizi. Kwa hiyo kitu muhimu cha kufanya kwanza ni kwamba watu wanaoshughulika katika vyombo hivi lazima wawe ni watu ambao wanajua, hawafanyi makosa. Aidha wajua, kama katika uandishi wa habari, aidha unajua au hujui, hakuna kitu cha katikati hapo.
Kubabaisha.
Aidha unajua huyu bwana anasema turudi, hatufai, basi kwisha. Hiyo ni moja ya nani hii ya sababu za kwamba hupati kazi. Kwa nini tunashindwa kufanya namna hiyo? Hali kadhalika walimu, kwanza sisi wenyewe ambao tuna nani kisimamia Kiswahili, tunaongea na watu, tuwe vizuri sana, tuwe tunakizungumza sahihi, hatukosei. Tuanze na hapo. Hivi leo unakwenda kwenye magazeti unakuta yani yanaandikwa hivyo kwamba sasa mtu ambaye hajui anachukulia hivyo. Kwanza kama redio na television ndio vitu ambavyo kwa kweli ni sensitive, unahitaji nyeti sana, nyeti sana, kwa sababu mtu akisikia tu kwenye redio na yeye afuatia.
Nyeti sana. Inaharibu sana.
Siku fulani nakumbuka zamani, siku zote sisi tulikuwa tunasema dharura, dharura, na ndio sahihi. Maana yake hili ni tamko linatokana na Kiarabu dharura, ni R mbili.
Mtangazaji mmoja nadhani katika miaka ya 70 80 hivi, nakumbuka vizuri sana, akaanza kukosea akasema dharura. Kesho yake kila mtu anasema dharura badala ya dharura.
Ah, yeah, kweli.
Kwa hiyo yani ukicheza na vyombo hivi ndio tayari ya nani vyombo vya habari.
Na vyombo vya habari, si ndio?
Tamasha kwa mfano, neno tamasha, siku zote tulikuwa tunajua tamasha ya. Siku moja mtangazaji akasema tamasha la. Basi siku hizi kila mtu anaandika tamasha la muziki, tamasha la nini, la kula, la hivi na hivi. Lakini siku zote ilikuwa ni tamasha ya, sio la. Kwa hiyo vitu kama hivi huwezi kuvijua, lakini katika subconscious ya msikilizaji vinaingia moja kwa moja na anavirudia. Kwa hiyo kwa kuanzia Bwana Fredi ni hapo kwamba sisi wataalamu na walio katika vyombo ambavyo vinafikia watu tuwe tumemakinika na hii lugha, tusikosee. Kukosea hata kosa dogo ni sababu ya kutopata kazi. Basi iwe hivyo.
Asante sana Jumbe Omari Jumbe. Furahi sana kukutana na sisi na KwaSimuTokaLondon.
Asante sana. Asante Bwana Fred, nimefurahi sana.
Asante. Asante. Asante.